Mtaja Lowassa achukua fomu ya urais, ajivunia Magufuli Profesa na Profesa Muhongo, asema yeye si mtu wa kujisifu, vinginevyo angekoma. Wengi wa wagombea CCM waunitishi, asema Lowassa. 13,000 wajitokeza kumdhamini Tabora. Hilo ni gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele. Habari Leo lenyewe linaandika Pinda aunga foleni ya wasaka urais 32, asema mpaka sasa ni Mungu anayejua atakayeteuliwa, ajivunia rekodi kuwa awamu zote, ila hajui kujigamba. Shilingi kurejea kawaida yake, BOT yaanza kumwaga dola sokoni. Dr. Mwele akuta ofisi zimefungwa, ni gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Na pia Habari Leo limepambwa na picha inamuonyesha Waziri Mkuu Mizengo Pinda akiwa amebeba fomu za kugombea urais. Majira linaandika safari ya Pinda Ikulu ya wadia, atangaza rasmi, achukua fomu, apandisha joto, asaka urais, asema maendeleo yanayoonekana ni matokeo ya usimamizi wake. Sasa asubiri ilani ya CCM, atumia salamu wala rushwa. Mauzo ya dhahabu yazidi kupungua nje, yasema BOT. Ikulu hainunuliki, asema Membe, ataka wananchi wawapime wanaokwenda kwao kuwanunua. Januari aonye siasa za kuchafuana. Ni gazeti la Majira hilo. Uhuru lenyewe linaandika pia kuhusiana na mbio za urais, nitashughulikia uchumi, utawala bora, asema Pinda. Chikawe hapa kupambana na wachache kwa maslahi ya wengi. Januari ahimiza siasa safi zitumike, kutochafuana kwa matusi. Mbega hatua Iringa, asisitiza kumwachia Mungu ili atimize lengo. Dkt. Mwele aliye na katibu wa CCM Babati mwenyewe amruka. Raisi amekubali kuwapunguzia kodi wakulima, asema Kinana. Nipashe kwa upande wake kuhusiana na mbio za urais 2015 linaandika Pinda wa 31 atangaza nia na kusema haamini majigambo, ataendeleza yaliyoachwa na awamu ya 4. Umeme wa upepo wamweka kikangoni Mkuya. Nipashe katika ukurasa wake wa mbele. Tukigeukia kurasa za michezo na burudani, Nipashe linaandika Msuva azoa milioni 11 mchezaji bora. Azam TV yaomba kuongeza udhamini. Uhuru lenyewe linaandika baba Msuva atoboa siri, apanga kulinda kiwango cha mwanaye, aibuka kidedea tuzo za ligi kuu bara. Majira linaandika pia kuhusiana na Msuva kupata tuzo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Pluijm asema usipojituma utakaa benchi msimu mzima. Huyu ni kocha wa Yanga. Habari Leo linaandika Msuva afunika tuzo ligi kuu, na Mtanzania pia lenyewe limeandika kuhusiana na Msuva matawi ya juu ligi kuu. Kwa ufupi, hizo ndizo dondoo za magazetini kwa leo. Ahmed Salum.